Sawa sawa.
Mali emark niyo Catherine kalekha mbao okhafute tawe.
Kakhulindile bulayi sana. Ekasi abele mayi omulayi owe babana bewe.
Hatuwezi kuepukika. Viongozi wetu wamevumilia, wameelewa. Wetu tunaishi kwa magonjwa, wengine tumelaaniwa laana ya ukoo. Hapa ilivingirisha jiwe, malaika wakasimama wakatoa.
Milioni kama 2-3 ili hiyo hesabu ya wanafunzi iende juu. Na anawania ubunge katika eneo hili la Kanduyi. Hii familia ni rafiki kuwakilisha Mheshimiwa Wycliffe Wepukhulu ambaye ni kanisa andalizi waheshimiwa.
Warukekesa bulayi khunyala khwakobola alala lundi mwana. Barere maoni ako alala khukakholele ekasi. Khumakali ako ata khuloma khuri mwami Eugene kawulile kamene ako. Kali kekefwe mala fwabele khukoshe khulime khubyale kimiwa mara tatu chenga, mara tatu chenga. Kekesa lusiara. Mheshimiwa Munyika mwana wakakhesya khwase umwami nakhusimile. Nakhusimile sana. Sali rahisi mundu wasinge mundu khonga ali khuta.
Niyo kecha khesi. Busa murio nomilendi murio khukhwicha khukhulira. Khuli nende MCA owa mu area muno.
Karibu kabili kataru nikembona yabele pressure omundu ngakola mungo nende skuli niye kabe.
Yaani mzee wetu Raila Odinga amekuwa kama ndumakuwili. Yaani akienda haujui ako serikali, haujui ako upinzani. Jana amesema ati yeye hayuko serikali, ati yeye bado ako kwa upinzani, ati watu yake kina Orengo yale wanasema ni ukweli. Leo nataka niambie Bwana Raila, you are testing the intelligence of Kenyans. Na Wakenya wameanza kuchoka, sababu wewe uliweka sahihi mkataba na Bwana Ruto mbele ya Wakenya KICC. Mkataba ilikuwa ya watu wawili, Raila na Ruto. Mkataba ulikuwa vyama viwili, UDA na ODM. Si kuona Wetangula na Ford Kenya hapo, si kuona Mudavadi na ANC hapo. Meaning the post-election pact creating the broad-based government is a UDA ODM government. Na wewe umepewa nafasi, National Treasury yote umepeleka kwako Nyanza, Energy yote wizara umepeleka kwako Nyanza, Attorney General, yule chairman wa bunge wa budget umepeleka kwako, chairman wa energy umepea ndugu yako boma moja. Hata sasa tunasikia mtoto yake pia amepewa kazi awe advisor wa Ruto. Na bado unataka tuamini hauko kwa serikali Bwana Raila? Ah bwana, wajinga waliisha Kenya bwana. Hii hatutakubali. Tell it to the birds Bwana Raila. Everybody hapa Bungoma wanajua Bwana Raila ako kwa serikali ya nusu mkate. He is the main shareholder kwa broad-based government. Ni kweli si kweli? Kama baba amepanda juu ya mti na Zakayo, tufanyeje huo mti? Tukate mti? Waanguke wote? Za Odinga. Wewe Bwana Raila Odinga ulikuwa unatuambia vitendawili nyingi sana. Ukasema kuna kitu inakaa kama nyoka na si nyoka. Hii kitu inaenda huku, inaenda huku, haijulikani inakoenda. Hiyo kitu inaitwa nini? Baba walimu mliano, walimu mko hapa, inaitwa nini? Na sisi leo tunataka tumwambie, haijalishi mara ngapi utasema hauko kwa serikali, sisi tunajua uko kwa serikali. Na la kwanza tunakuuliza wewe na Bwana Ruto, IEBC, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, Sasa ile kubuniwa kwa tume hiyo kumekamilika wiki hii. Tulikubaliana kule Bomas baada ya hii kamati kuunda IEBC, referee wenu. Lazima sasa upinzani na serikali tusemezane. Yale majina 11 yakitolewa next week, Bwana Raila, you are no longer the opposition, you are government. Wewe na Ruto ni broad-based government. Haiwezekani muitane na Ruto peke yenu, msemezane na mchague referee kwa niaba yetu sisi sote. Lazima mtuhusishe kama upinzani na kama viongozi katika hii taifa. If you do not do that, you would have violated the principle underlying the Bomas process, ambayo ilisema there must be consultation and concurrence before appointment of the IEBC.